Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami kiti changu cha enzi, kama vile nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na masikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.
Amen.
Imagine hapo tunaambia tusiwe kama hao watu tunaita nini?
Laodikia.
SDA. Walisema hao ni matajiri,
Tajiri.
na ni kweli walikuwa matajiri. Sawa? Kwa njia gani?
Tajiri wa neno, kuelewa neno.
Exactly. Ni ukweli walikuwa hivyo, walikuwa matajiri wa neno. Tena walikuwa na hata mali itonga cia kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo nginya mabuku ma roho wa ũrathi mothe nĩo makoragwo namo. Nĩtũranyitana? Nginya maya tuoka tũgĩthomaga gũkũ 40 ilikuwa kwao. Hii yote tulikuwa tunasoma 60 9 MR na yote tutakayokuwa tukisoma ilikuwa yao, kwa sababu ni nabii aliyeandika hiyo vitabu alikuwa ndani ya hiyo dhehebu.
Taanguka.
Licha ya kuwa walikuwa wasande, wakafunuliwa nuru ya ukweli nema wakaweza kurejea kwenye shamba la Eden pale mwanzo, katika uumbaji, katika siku ile ya saba Mungu alipofanya nini baada ya kumaliza kazi yake yote.
Yeah.
Tuko pamoja? Lakini hawa sasa ni akina nani matajiri wa neno leo hii?
Reformer masalio.
Ndio, ni masalio. Hawa wajichunge sana na wasiende kwenda kuzimu kama SDA.
Remnant.
Si SDA ilimalizia kwenda kuzimu. Sisi tunastahili kwenda
Juu.
tuende mpaka tufike Mungu tuwe na ni wakati wowote hawa watafanya Mungu kuwa tegemeo lao, kimbilio lao. Tunaelewana? Kwa hivyo hakuna wakati Kristo alisemaje katika Mathayo Yohana 17 ama 14,
Uzima, uzima milele ndio huyo.
mimi nimeushinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Sisi hatujashinda, sababu yale maundu marĩa marĩ mbere itũ nĩmo mahana mwaki. Penye tunaelekea
Ni moto.
sijui tukiwa kwa safari. Hello? Yes. Rĩu ndĩrenda wone karũgano gaka wĩ thabarĩ-inĩ, mũgĩthiĩ thabarĩ, we hukuwa unaelewa kama mnaenda kufa, lakini mnauawa kwa sababu ya neno la Mungu. Mkiwa kwa safari, mkutane na watu waambie, ndiposa muweze kuvuka ng'ambo ile ni mpaka mkufe. Kama mtakufa basi mtamtumikia shetani, mngefanyaje?
Afadhali ufe.
Wewe uone Charles wako amekatwa kichwa. Sasa hiyo ni mkubwa tu.
Wewe cheka tu na hiyo hakuna kucheka. Tunastahili kuomba Mungu tuweze kuwa na imani inayostahili wakati huo.
Kwa sababu inakuja, si ati ni story.
Ile haitapata.
Wa rĩrĩ.
Si ati ni story, ni kukuja inakuja.
Vile tunavyoongea.
Ndĩraiguire ndiũĩ kana nĩ Sudan akĩtwo maranyitwo makarengwo mĩtwe ndiũĩ arĩa maragĩkotania na
Cinda. Unaona? Nigetha ũkahota kũrũgama nginya mũthenya ũrĩa wa kĩ? Wa ũũru. Hebu tuweze kurudi katika Walawi 5. Walawi 5:15. Wa Faith ũgũthomera Walawi 5:15.
Mũndũ o na ũrĩkũ angĩhĩtia ihĩtia ehie rwĩhia ũkoniĩ indo iria nyamũrĩire Jehova atekũmenya-rĩ, nĩgũkorwo gĩtuĩkĩte ndũrũme ĩtarĩ na kaũũgũ, ĩrutwo rũũru-inĩ o ta ũrĩa wee ũtuĩtwo thogora wayo, ĩkorwo ĩna cekeri cia betha kũringana na cekeri ya handũ harĩa haamũre, ĩgĩtuĩke ya igongona rĩa ihĩtia.
Rĩu nĩ ibuku rĩa kaigana ũrathoma kuma kĩambĩrĩria?
Ndĩrauga maũndũ ma Alawii.
Ĩĩ, ndĩrenda nĩ ibuku rĩa kaigana?
Ni kitabu ya tatu.
Ya tatu?
Ya tatu.
Sawa. Endelea kusoma. Unaona siku hizi
Mpaka 19.
Eh.
Ningĩ arehe irĩhi nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu ahĩtĩtie rĩkoniĩ indo iria nyamũre, o na ongerere.